Tengeneza debate ya kwamba refa kakosea, tengeneza na point, amekosea wapi? Umefunga goli gani likakataliwa? Umecheza nini? Umecheza alafu ya kuweka kwenye box ameacha kuweka tuta. Hao ndio uje utengeneze useme marefa anabeba. Sawa. Leo tumeona vitu makosa ambayo yalikuwa yanatokea ni ya kirefa kabisa. Alafu mimi ukiniuliza sasa leo Ramadhani Kayoko alikuwa na base wapi? Alikuwa na base kwa Simba. Sawa. Ile pale ya Kibu Denis kwa ngoma la tatu ilikuwa ni kadi ya njano, yani kumuonya kwanza, unamuonya ile unamtoa kwenye nani zile, kwa sababu anakushawishi ufanye vitu ambavyo wewe refa kama refa unaviona viko sawa.
Kwa hiyo kama shabiki wa Simba unakubali kwamba Yanga alikuwa bora zaidi yenu?
Yanga hakuwa bora zaidi yetu. Simba amecheza mpira mzuri. Simba wamecheza mpira. Mimi tu cha kuwasifia, cha kusifu Yanga ni ukuta wao. Yaani tusilie na waamuzi, tusilie na nini, tutengeneze tu speka zetu, tutengeneze mawinga wetu, viongozi wa Simba waziangalie wao, yani wawe na mbinu nyingi. Hakikisha bado ni kocha mkubwa, hakikisha unamtengeneza mchezaji anakuwa zaidi ya mbinu 12 anapokuwa uwanjani. Sawa, akiwa na beki ajue kwamba beki yuko amepanda hewani, mimi ni mfupi nimpite vipi? Akikuta ni mfupi labda anamkaba kwenye anajua mpite vipi. Sawa, unapokuwa na mawinga ambao hawana akili ya kujiongeza, ndio vile ambavyo vinakuja kutokea. Tunacheza sana mpira mwingi, ukifika mbele au unapokwenda anacheza mpira tunarudi. Mimi wanaolia na waamuzi mimi siko pamoja nao. Yaani wanaolia na maamuzi sare bado ungepata, bado ungekuwa nyuma, ungekuwa na gepo la nyuma pointi 2. Sawa, uongozi wa Simba ukae na timu vizuri, utengeneze wachezaji wao. Sawa, kama ambavyo mchezaji anatakiwa na mbinu nyingi unapokuwa uwanjani. Sawa, ukimwangalia Prince Mpumelelo Dube ulivyokuwa ukimuona uwanjani kama hayupo, lakini madhara yake alipokuwa anaushika mpira ulikuwa unaona madhara yake yalikuwa ni makubwa. Ndicho ambacho kinatokea kwa mchezaji, kwa sababu ashaona kwamba hawa wamenipania mimi, wanacheza na sasa mimi nifanye kama Simba. Ila ikipatikana tu moja ilikuwa inaleta madhara.
Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba wachezaji waliosajiliwa sasa hivi hawana ubora.
Ubora unao, isipokuwa hasa tuna namba, tuna kikosi kimoja, yani tuna kikosi namba moja tu. Yani hatuna super sub za kusema akitoka akiingia huyu. Yani ukiangalia super sub za Yanga akitoka huyu anavyoingia, yani wanalingana. Lakini mimi pale kikosi cha kwanza kwa nikiangalia nyuma nikisema nikimtoa Jean Charles Ahoua nyuma yake yupo Awesu Awesu, je, mziki atauweza? Jibu ni hapana. Nikimtoa Ateba nyuma yake yupo nani? Wa. Haya, je, ukimuingiza mziki atauweza? Hakuna. Sawa, ukimwangalia Kibu Denis kwamba atakayetoka je atamuingiza na dakika 7 ataweza mziki ule? Tuna kikosi kimoja tu, ndio shida.
Asante kwa kukubali kaka. Asante kwa kukubali wewe ni peke yako.